Mkuu wa Mkoa wa Simiyu David Kafulila ameagiza kusitishwa mara moja matumizi ya wakandarasi ambao wamepewa kazi za usambazaji wa vifaa vya ujenzi katika mradi wa ujenzi wa chuo cha VETA mkoani humo ambao sio wakazi wa mkoa wa Simiyu. Hatua hiyo ya mkuu wa mkoa imekuja baada ya kutembelea mradi huo akiwa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na kupewa maelezo ya mmoja wa wakandarasi wa kusambaza tofali kuwa anatoka mkoani Mwanza. Amesema kuwa wakandarasi ambao wamepewa kazi hiyo ya kusambaza vifaa vya ujenzi katika mradi huo, kazi ambazo zinaweza kufanywa na wazao wa mkoa wa Simiyu, mikataba yao isitishwe mara moja na wabaki wale ambao malighafi hazipatikani ndani ya mkoa.
Asichukuliwe mkandarasi yoyote, asichukuliwe supplier yoyote nje ya mkoa huu, isipokuwa kama mtu wa kazi hiyo hapa hayupo au kama kuna maelekezo maalumu ambayo kwa kiasi kikubwa ni ya kitaalamu. Umenielewa? Yawepo maelekezo ya kitaalamu. Kwa mfano, kuna kiwanda ambacho kinatengeneza nondo. Hicho kiwanda kisupply nondo na vifaa vyote ambavyo vinatakiwa kusupply. Kuna kiwanda kina supply mbao. Hicho kiwanda kama ananunua straight kwenye kiwanda, alete kwenye kiwanda. Kuna kiwanda kina supply cement. Kuna cases kama hizo. Lakini nje ya hapo hicho kitu nisikione kikiendelea. Yule ambaye supply tofali yule kutoka Mwanza, umeelewa? Kuanzia leo stop it.
Sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Tafuteni supplier wa tofali, kwa sababu supplier wa tofali wako wengi, akiwemo magereza. Magereza anatengeneza tofali. Acha magereza, kuna supplier wengine ndani ya huu mkoa, kwa wilaya.
Bariadi DC.
Nataka nione hiyo tofauti. Pitie wanao supply wote ambao wanatoka nje ya mkoa, hao hawaruhusiwi.
Katika hatua nyingine, Kafulila akaagiza kufanyiwa marekebisho makubwa kamati ya ujenzi, huku mkuu wa wilaya ya Bariadi Lupakiso Kapange akiilalamikia Wizara ya Elimu.
Hiki chuo usipofuata ninachokuelekeza, nitaondoa nyie wote. Kuanzia wewe mwenye mkuu wa chuo na supply na sijui clerk of works sijui na nani, wote nitawaondoa, nitaleta timu nyingine isimamie. Sasa be careful. Nilikwambia kuhusu hizi timu za ujenzi ulipokuja ofisini kwangu haukufanya. Umeendelea kwa watumishi hawa huku hawa huku. Ulileta majina ya kwamba una propose pengine nani na nani waingie kamati, nani na nani waingie kamati. Ulishaleta? Kwa hiyo ninachokisema ni hicho kwamba hizi kamati ziwe set upya na ziwe katika namna ambayo hiki chuo kitaendelea kufanya kazi. Sio walimu mnaacha kazi za kufundisha mnageuka kuwa wakandarasi, mnageuka kuwa wajenzi wa sijui manunuzi huku, sijui kamati ya ujenzi huku. Au masomo kwa mtakumbuka kweli? Hiki chuo sio cha chuo hiki. Hiki chuo cha serikali. Umenielewa? Hii sasa nazungumza kwa mara ya mwisho. Nataka hizo kamati majina yake, majukumu yake ni yapate kufika kesho saa 9. Mkuu wa wilaya wasaidie kusort baadhi ya watu ambao wanaweza wakaingia kwenye hizo kamati kwa uwezo, sio kwa majina, kwa uwezo.
Mfumo wanaotumia sio sahihi sana wizara, kwa sababu wizara wako Dodoma, lakini maeneo wanaokwenda kujenga yako katika maeneo ambayo yana watu na utawala. Kwa mfano mradi ule pale ambao ulikataliwa na Mwenge, wilaya na mkoa havikuhusika. Waliweka wajenzi wao pale, waliweka msimamizi akawa sijui ni Mbeya chuo gani kule, matokeo yake ikawa hivi. This time kwa mfumo wao wakisema kwamba ni ndio procedure zao kama wizara, wameleta tena chuo hapa, lakini msimamizi wamemchukua kutoka Arusha, ambapo kuna hoja kwamba hata mchanga lazima wafanye watu wa Arusha. Maana yake kwamba Bariadi kweli hatuna, yani hakuna watu wataalamu wa namna hiyo. Sasa ni kwamba mkuu, tumejipanga kwamba nisikupalizie muda, kwamba nataka nitaarifu kamati kwamba pamoja na majukumu tulionayo, lakini hapa tutashinda, hapa patakuwa nyumbani. Tutataka kila nyaraka ziwe wazi, tutataka kila kitu kiwepo, na ikiwezekana mkiniambia ni shilingi ngapi, nitakuja hata na QS aje apige hesabu hapa kama value for money inaonekana, ili tusitiwe aibu tena, isijirudie kwa Bariadi.
Awali akitoa taarifa ya ujenzi, mkuu wa chuo cha maendeleo ya jamii Bunamara ambao ndio wasimamizi wa ujenzi huo amesema kuwa serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 5.1 kwa ajili ya ujenzi wa chuo hicho.
Mradi wa ujenzi wa chuo cha mkoa wa Simiyu ulianza rasmi tarehe 26 mwezi wa kwanza 2022 kwa kazi za awali, lakini kazi rasmi zilianza tarehe 7 mwezi wa pili 2022 na tunategemea kukamilisha rasmi tarehe 30 mwezi wa 6 2022. Mpaka sasa fedha jumla ya shilingi milioni 789,286,976 senti 63 zimetumika kwa ajili ya kulipa materials, maana gari malighafi na gharama ya mafundi. Mradi huu unasimamiwa na Chuo cha Ufundi Arusha, maana ITC Production and Consulting Bureau, kwa niaba ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Wanainua majengo mengi kwa wakati moja. Kwa hiyo uadilifu unatakiwa hali ya juu sana, na nilidhani pia hata uagizaji wa vifaa vya kutumia kama matofali ni vema wakatumia wakandarasi wa Bariadi. Mpaka amenisikia akisema kwamba wanatoa Mwanza, halafu nembo ya matofali ni JB. JB ni John Sabo wa Bariadi. Sasa sijui amekwendaje Mwanza, sina uhakika. Kama ni JB mwingine Maswa, basi ni vema wakatoa karibu zaidi kuliko ile cost ambayo nimesikia inakuwa kubwa zaidi.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.